Muunga mkono hapa, tunakuja tunakuwa watu wawili. So kuabudu hakuzuia kwamba mke wako anakuja akuje, bwana wako anakuja akuje, hivi visikusumbue, bora wewe unahitaji. Bwana asifiwe sana. Haya, jambo la kanisa, kanisa mahali linaelekea, tutakuwa na kanisa. Tutakuwa na kanisa moja. Wakati Mungu alitutoa hapa kutupeleka Butere mara ya kwanza, alitupatia ujumbe wa ibada moja. Hakutupatia ujumbe wa wenye tuliendea na sisi wenye tulitoka hapa. Ujumbe ibada, tukafundisha kuhusu ubatizo mmoja, roho moja, Bwana mmoja. Hata kwa Biblia imeandikwa kuna mahali tunaelekea kanisa litakuwa moja. Lakini watu wanajua lile kanisa moja ni kanisa la Freemason, kanisa ambalo tutalazimishwa kuabudu shetani. Hakuna kanisa kama hilo litakuwa kwa hii dunia kama sisi tuko. Wacha nikwambie ukweli, jua hivyo, hakuna kanisa la shetani hapa. Hata watu wazame kuzimu waingie Freemason, wanajeshi watokee waingie kuzimu, wakuje na mapepo na malaika. Hakutakuwa na kanisa ya shetani hapa yenye tutaabudu dunia mzima. Itakuwa ni kanisa ya kuabudu Yesu. Kama hutaki utajipanga. Sijui kama tunaelewana. Na lile kanisa litakuwa hivi. Injili ambayo tunahubiri hapa, ukitoka hapa uende Korea, ukiingia kwa kanisa lolote ambalo linaabudu Yesu, hautaanza kuuliza hii ni Deliverance, hii ni Anglican, hii ni Catholic. Ukiingia pale ni kuanza kuabudu. Mambo ya majina ndiyo imeharibu kuabudu. Sasa tuko hapa, majina yetu ni tofauti, lakini sisi wote ni wanadamu. Kuna mtu jitu hapa, kuna malaika hapa, kuna mbweha hapa, lakini majina yetu ndio tofauti, lakini sisi wote ni wanadamu. So mahali kanisa linaelekea, jipange, ujue hivi na uandike chini. Tutakuwa na kanisa moja. Vile dunia inasema kutakuwa na pesa moja, na hiyo pesa bora inatumika kununua kila kitu. Ndio ukitoka hapa, hata ukienda India haufiki kwa mpaka kwanza kusumbuana, ninabadilisha pesa. Ona vile dunia inawaza. Hiyo ni mbaya? Hiyo sio mbaya. Hata pia nasi tunafaa tujua kwamba mahali tunaelekea, mambo ya kusema ya kwamba sisi kama watu wa Believe and Obey, sisi ndio tuko na injili ya ukweli. Tukisimama, sisi ni watu wa Believe and Obey. Tukisimama, kama hukuji Believe and Obey, hautaabudu Mungu. Tukisimama, hey, mimi ni pastor Believe and Obey, haitakuwa ya faida. Bwana asifiwe sana. So tunaelekea mahali ambapo kutakuwa na ibada moja. Vile tunabatiza watu hapa Kibera kwa hili kanisa, ukienda Nigeria kwa kanisa lolote lile ambalo limekubali Yesu, ubatizo utakuwa. Ukiingia kwa hiyo kanisa, vile vitu vinaendeshwa hapa ndio vinaendeshwa pale. Hakutakuwa na wakora na watapeli kwa hiyo kanisa wenye watapenya. So wewe kama ni tapeli na mganga, anza kujiondoa ama ujiainishe. Sijui kama tumeelewana. Mahali ambapo tunataka tutoke ni mawazo ya kusema ya kwamba mimi ninajua kwamba kanisa la ukweli ni langu. Pastor wa ukweli ni wangu. Injili ya ukweli haijapewa mimi peke yangu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kwa kanisa haturuhusu watu kusikiza injili ya mimi na Celine na Newton na Jeremiah na Fanimira na Joseph na Levi. Tunaruhusu kila mtu, enda kwa mitandao, ukipata message ya ukweli amini, wewe ambia wengine hiyo ujumbe. Sio kanisa la Kibera peke yake linahubiri injili ya nini? Na hatufundishi washirika wetu, hatufundishi wanafunzi wetu ya kwamba wasikize mwalimu mmoja. Ule mtu anakufundisha sikia tu mwalimu mmoja ni muoga. Because kuna siku utasikia mwalimu mwingine ambaye atakufundisha kitu alafu utaanza kusema wacha nifuate ule. Lakini sisi tunakuhubiria, hata ukitoka hapa uende Freemason, wewe kaa tu ndani, lakini utaona tofauti ya Freemason na tofauti ya kanisa la hapa. Sijui kama tunaelewana. So nataka usikuweko na wasiwasi ya kusema ya kwamba sasa hapa ni kama tumechezwa, hapa ni kama mambo imebadilika. Hapana, hatujabadilisha Yesu. Yesu ni mumo. Yule Yesu ambaye anaabudiwa huko England, wale watu wa Presbyterian wakiabudu Yesu wa ukweli, hata Freemason hawa wakibadilisha kuabudu nyoka na kukunywa damu za watu, na jina libaki ya kwamba ni Freemason Hall, na Yesu anaabudiwa pale, kuna shida gani? Sijui kama tunaelewana. So tunaelekea kwa ibada moja. Ile ibada ndio umesikia mchungaji akisema ya kwamba itakuwa ya kwamba mtumishi yoyote Anaweza ingia mahali na ahubiri Injili. Tunaweza enda kwa msikiti tuwahubirie. Bora tunahubiri nani? Watu wa matempo wa Hindi wanaweza kuja hapa wahubiri nani? Tunaweza toka hapa tuende China na tuhubiri nani? Muradi tunahubiri nani? Yesu. Mambo ya vikwazo na madini na majina ya dini tuotenge kando, tuamini Yesu. So wale ambao mmesikia habari, tafadhali tukubali Mungu atufungue macho tena zaidi na tujue kwamba injili inaelekea kwa ibada nini? Huo ndio ujumbe ambao tumepewa. Tunaona kwamba tunazunguka dunia yote tukiambia watu ibada, ubatizo. Kama ulikuwa ukibatiza watu na viboko na maji na kuwaibia, itafungwa. Kama ulikuwa unaweka watoto wakfu na unaambia watu walete chumvi kwanza ya pasta, ulikuwa ukiweka watu wakfu unaambia kwamba kadi walipie, ulikuwa mkora. Mtu akikufa wa kanisa unaanza kuchaji, lazima upewe mafuta na pesa. Hiyo kanisa utaingia ndani, utatafuta yako ya wakora ndio utaingia ndani. So ninawasihi tu kama ndugu ya kwamba tukubali ibada moja, tutenge dini kando, tuachane na vizuizi, tuangalie Yesu peke yake. Na watu wa Efeso nataka niwashukuru kwa sababu kwa muda mrefu sijakuwa hapa tangu nitoke, na tumekuwa tukitembea na mchungaji, lakini kile ambacho kimenifurahisha, ibada zimeendelea. Kuna mahali mmepungukiwa ya kwamba hamjakuwa na pastor. Kuna mahali mlikosa kitu yoyote kwa sababu mwinjilisti hakuwa pamoja na nyinyi. So hiyo ndio kanisa tunataka ya kwamba hata sisi watatu tukitoka mnafanya nini? Lakini kama ni project yetu tukitoka tunaanza kukuwa na wasiwasi mahali tumetoka, huyu Jeremiah ni kama atabadilisha hiyo kanisa, Jeremiah ni kama atakula sadaka. Hiyo ndio kanisa ya wakora. Hapa tunakuachia kila kitu, abudu Yesu, wewe ukuwe mwaminifu. Ukiamua kuwa mkora, hiyo ni shauri ya nani? Mungu awatende mema.